Cha Nyakahunga ni kikubwa mno, kimezidi kutoka Ikola mpaka kufika mwisho mashariki Ngororoka ni kitongoji kimoja, na tuliliomba hilo kwa ajili ya kuigawa kitongoji hicho. Mheshimiwa mbunge ulisema nitalifanyia kazi, lakini mpaka leo sijaona sasa matokeo ya kitongoji hicho kukatwa. Kwa hiyo bado naendelea kuomba Mheshimiwa mbunge hicho kitongoji kiangalie, na mhurumia mwenyekiti wa kitongoji, kazi anayoifanya ni ngumu mno.
Kata ya Igigwa ni kata ambayo ina idadi kubwa ya watu. Tunategemea pia na wateja kwa upande wa afya ni wengi. Katika kituo changu sasa hivi sina hata muuguzi mkunga hata moja. Aliyekuwepo mmoja ameenda masomoni. Mimi kama mganga mfawizi, serikali inatuletea miradi ya maendeleo, ina changamoto yake. Asilimia kubwa mimi nimekuwa msimamizi wa miradi, kila siku naenda Sikonge. Inakuwa ni changamoto sana. Serikali sasa hivi karibuni itaenda kuajiri. Niombe mheshimiwa na mwakilishi wa mkurugenzi yuko hapa, ikiwezekana uende kwa mganga mkuu na kwa mkurugenzi ukamwambie walau nipate wakunga wawili ndio nitatulia, la sivyo nitapata pressure nikiwa kijana. Mheshimiwa mbunge.
Kuna ule mwingiliano wa wafugaji kuchunga kwenye maeneo ya watu, lazima unataka hutaki, na unaweza ukapigwa ukaumizwa. Sasa hizo karoti hizo sijui mboga mboga za matunda unazipanda wapi? Wataingia watalisha na wewe haupo. Alafu siku hizi sasa wamekuwa na tabia moja, yaani wanafanya nini? Wanakuchunga, unakwenda kanisani, unakwenda msikiti, unapiga simu, halo halo, amekwenda msikitini, amekwenda, tunasali kwa shida. Ndivyo ilivyo. Halo, uko kwenye mkutano wa mbunge, ingieni sasa kule, toka nizo, mkutano umekwisha. Wanafanya hivyo, yaani hakika wanachunga kwa nguvu, unataka utaki.
Kwamba mfugaji huna mamlaka kwenye eneo la mtu kwenda kulishia, liwe pori au shamba halina mazao, huna mamlaka. Kama mmekubaliana basi itatakiwa ifanyike hivyo, lakini sio vinginevyo. Kwa hiyo naendelea kutoa hii elimu, na huyo mtu mwenye mifugo nilimpa hii elimu na hilo tatizo halijatokeza tena. Kwa hiyo nitaomba kwa watu ambao wameingiza mifugo niweze kukutana nao, kwa sababu wengine wakati wanapewa hii elimu walisema hatuna elimu. Nikasema mimi nawapa elimu. Baada ya elimu nitafuatilia sasa kuchukua hatua zingine. Kwa hiyo mimi nitaomba wale wote wenye hizi changamoto mnijulishe, mnitumie majina ya hao wenye mifugo ili tuweze kukaa nao kwa pamoja, kwa sababu wengine wanakuwa changamoto wanakwambia hawana elimu. Mimi nipo kwa ajili ya kutoa hii elimu na nilitoa huyu mzee shuhuda, hilo tatizo halijajitokeza tena.
Mheshimiwa Mbunge, skimu ya kijiji cha Tumbili ambapo lile bwawa lina serikali za vijiji mbili, serikali ya kijiji cha Tumbili na serikali ya kijiji cha Igigwa, na pia kuna skimu, kuna ushirika wa wakulima wa skimu AMCOS nayo pia kama vile vyama vya msingi ambacho kiko pale, Mheshimiwa Mbunge. Lakini kile ambacho kimezungumzwa kwamba wanakataza, hapana. Mheshimiwa Mbunge, zaidi ya miaka 4 hakuna mtu anayeomba kulima bustani pale akakataliwa. Mimi mwenyewe ni shahidi, Mheshimiwa Mbunge, nalima bustani hata sasa hivi nimeanza tayari pale kulima, ninatarajia kuwa na heka 4 za matikiti, na mimi ni mdau mkubwa sana, huwa nalima pale, isipokuwa pana utaratibu. Utaratibu wa pale, unaenda kwenye skimu, unaomba, unalipia mapato ambayo walishajipangia wao wenyewe kama skimu. Ukishalipa na hela ni ndogo sana, 40,000 kwa ajili ya umwagiliaji wa maji. Baadaye huwa wanakarabati miundombinu zile fedha. Kwa Mheshimiwa Mbunge, hakuna anayekataza pale, pale pako wazi. Naomba na huwa nahamasisha, jamani vijana, twendeni tukafanye kazi pale, twendeni tukalime bustani pale, na mimi niko pale tasimamia. Asante sana.
Kuna shule Mwakasora, umeme ulipita tu barabarani shwa moja kwa moja. Ile ni taasisi ina mambo mengi. Jitahidi baba yangu sasa kwenye awamu ya pili umeme uingie pale shuleni. Hawana umeme kabisa pale shule ya Mwakasora.
Mheshimiwa ndugu yangu mhandisi wa umeme, vipi hali?
Shikamoo.
Marhaba, mama unakwendaje?
Mambo mazuri, mheshimiwa, endelea vizuri.
Niko Igigwa kwenye mikutano yangu ya hadhara.
Tunashukuru, endelea vizuri.
Niko Igigwa kwenye mikutano yangu ya hadhara.
Ndio.
Hapa nimekuta kuna malalamiko ya msingi kabisa hapa ya wananchi.
Sawa.
Wananiambia umeme umepita kutoka Igigwa kwenda kona nne.
Sawa.
Pale njiani kuna shule ya Mwakasola iko mita 150 kutoka barabarani, haina umeme.
Shule ya Mwakasola.
Shule ya msingi Mwakasola.
Sawa.
Sasa mimi nimeona hilo lalamiko la msingi.
Ndio.
Unawaambiaje wananchi hao?
Sasa sijajua walishakuja ofisini hapa labda kufanya maombi, labda nikawapa majibu gani? Maana nianzie hapo.
Sasa wao wanasema hivi, walijibiwa na mtu wako anayekujaga huu kwamba hawawezi kupata umeme.
Ndio. Hawezi, kwa lazima ampe sababu kwa nini hawezi. Kwa sababu gani nasema mheshimiwa? Mimi natamani sana nijue majibu ya uhakika. Kwanza nije ni survey nione kuna hali gani, kwamba je, kunahitaji underline transformer au wanahitaji extension ya line, ndio naweza nikatoa jibu. Kwa sababu mimi sijajua kuna changamoto gani.
Hamna, yani pale bwana, sikiliza nikwambie, hakuna changamoto yote. Sipo wale waliojibu hivyo ni watu ambao kwanza sio waajiriwa wako, ni watu ambao huwa mnawatumia kama mawakala tu. Kwa hiyo sasa mimi naomba umpokee kesho afisa mtendaji wa kijiji aje alete hilo ombi kwa maandishi.
Sawa sawa. Ndio. Ehe, na mimi nataka kwamba wangekuja hapa, alafu mimi nitume mtaalamu wangu alete makadirio, hapo ndo naweza nikasema jambo kwamba je, kwamba liko ndani ya uwezo wangu au nalikuwa lipewe au naweka kwenye mpango wa REA au mpango wangu mimi mwenyewe wa ndani, ila ni baada ya kujua uhitaji wa hapo.
Sawa sawa. Haya. Sawa, basi wananchi wanasikia. Kwa hiyo na mimi namtuma afisa mtendaji wa kijiji kesho atakuja ofisini. Ataita maombi kwa maandishi.
Namkaribisha sana mheshimiwa.
Haya, asante sana. Haya, mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji. Si umesikia bwana? Hujapeleka ombi lolote. Sasa utapataje maendeleo? Serikali inafanya kazi kwa maandishi. Serikali haifanyi kazi kwa kauli ya mdomo. Kwa hiyo peleka barua ya kijiji cha Igigwa kuomba umeme uwekwe kwenye shule ya msingi Mwakasola.